Maeneo ya kuyafuatilia ili sauti unazozisikia zisiharibu imani yako na maisha yako kiujumla. Wakorinto wa kwanza 14:10 nilikwambia Paulo anatuonyesha ziko sauti za namna nyingi, na kwa mujibu wa somo Roho Mtakatifu anaonyesha sauti tunazozisikia zina nguvu ya kuharibu maisha yetu. Amen, amen. Na nikakwambia eneo la kwanza ni eneo la maneno. Maneno yamebeba sauti ndani yake, lakini pia yamebeba roho. Neno linaweza kufunga maisha ya mtu. Ndio maana Biblia inatufundisha kutumia ndimi zetu vizuri, kwa sababu kwa maneno yako unaweza kujifunga na kwa maneno yako unaweza kufanikiwa, kwa ukili wa maneno yako kabisa. Na nilikuonyesha kwa nini ni muhimu kufuatilia maneno yanayokujia. Eneo la kwanza, fuatilia maneno yanayokujilia, kwa sababu ndani ya maneno kumebebwa sauti. Kama ni neno la Mungu limebeba sauti ya Mungu ndani yake. Kama ni maneno yanayotoka kwa adui yamebeba sauti ya adui ndani yake. Na nikakuonyesha mambo kama 7 au 6, namna ambavyo maneno yanaweza kuleta uharibifu, maneno yaliyobeba sauti kama utayaruhusu kwenye maisha yako. Na nikakupa mifano mingi kibibilia, wengine watumishi wa Mungu, wengine taifa la Mungu lilivyokwama kwa sababu ya maneno. Na nikakupa mifano mingi hata makanisani sasa hivi watu wamekwama kwa sababu ya maneno kabisa, kwenye masuala ya utumishi, kwenye familia, kwenye ndoa, watu wamekwama kwa sababu ya maneno. Mtu anaweza akasemewa maneno akatamani kufa, maneno tu, kwa sababu maneno yana uwezo wa kubeba roho ndani yake. Mtu anaweza akatamkiwa maneno akanywa sumu, maneno. Mtu anaweza akatamkiwa maneno akaanza kukonda, maneno tu. Na nilikueleza nikakwambia maneno huwa yanayeyusha imani au yanaondoa, yanazofisha imani yako. Nikakuonyesha mfano wana wa Israeli, maneno walioletewa yaliyeyusha imani zao, tena waliletewa na ndugu zao. Ndio maana nikasema haijalishi mtu ameokoka namna gani, unapima maneno anayokuambia, kwa sababu kuna mtu anaweza akawa ameokoka lakini akawa na kudogodesha. Kudogodesha, unaelewa? Yaani unajua kuna watu ni mabingwa wa kuwashusha wenzao. Unayeyushwa ujasiri wako. Unaposikia imani ikayeyusha, maana yake ujasiri unaoletwa na imani unaondolewa kabisa. Na nikakuonyesha kwamba maneno yanaweza kusababisha roho yako kudhikika. Kuna vitu umevikatia tamaa, sio kwamba visingewezekanika, isipokuwa kuna maneno. Kuna magonjwa unayaogopa leo, sio kwa sababu yana nguvu kiasi hicho, isipokuwa maneno. Lakini ukija kwenye neno la Mungu, Biblia inasema yote yawezekana kwake aaminie. Yaani jambo hilo hilo unaloona wengine wameshindikana kabisa kupona, kuna watu waliosubutu kumwamini Mungu na Mungu akawaponya. Jina la Yesu libarikiwe. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia utakuta kuna mambo yaliwaua wengine, lakini yale yale yaliyowaua wengine, wengine walishindwa kuuawa kwa hayo, wakapona. Unakumbuka habari ya kina Danieli? Tundu la simba lile lile, simba wenye njaa kali walitupiwa wakina alitupiwa Danieli, akakaa usiku kucha na wale simba, na wala simba hawakumla. Wana njaa lakini hawakumla. Malaika akaenda akafunga vinywa vya simba. Danieli anatolewa asubuhi ni mzima. Wale waliomuingiza kwenye tundu la simba walipotupwa wao na familia zao, kabla hawajafika chini, wale wale simba walioshindwa kumla Danieli waliwala wakiwa hawajatua hata chini. Kumbe kuna vitu vinaweza kuwala wengine, lakini vinavyowala wengine sio lazima vikule wewe. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Kama unanielewa sema amina. Ile kwamba watu wengi wamekwama kwenye eneo fulani, Mungu hajasema na wewe unatakiwa kukwama. Ile kwamba kuna magonjwa yamewaua watu fulani, Mungu hajasema ugonjwa huo huo ulioua wengine na wewe ukuue, mpaka umekubali kwamba nimekubali na mimi nife. Yes, utakufa. Maneno ulioambiwa ni mazito kuliko hali yako. Haleluya, watu wa Mungu. Nikakwambia maneno yanaweza kukuondoa kwenye nafasi. Maneno yamebeba sauti ya kukuletea roho ya hofu ili usiendelee kufanya kile ambacho Mungu alikuweka kufanya. Lakini nikakwambia maneno kama silaha ya kukuangamiza. Ndio ile tukasoma anaposema tutampiga kwa ndimi zetu. Ndimi zetu maana yake kuna watu huwa wanaandaa maneno ya kuwapiga wengine na wanasema hatutasikia chochote atakachosema. Unapigwa na maneno mpaka unanyamaza. Unajua kuna watu unaona ni wanyonge, sio wanyonge. Kuna maneno wamepigwa nayo. Unajua mtu anaweza akapigwa na maneno mpaka akaacha maombi kabisa. Mimi nakwambia, unaweza ukapigwa maneno mpaka ukaacha maombi. Kila ukitaka kuomba unasikia maneno yanazunguka hivi, unasema pumbavu kabisa hawa. Unaweza ukapigwa maneno ukaacha kutembea mtaani, ukabadilisha njia ya kupita. Maneno. Asilimia kubwa ya watu mnaowaona kwenye ndoto, wengine sio halisi, ni sura zao zimetumika. Na bahati mbaya, kwa sababu watu wengi wa kiroho hawajui namna ya kupambanua, kishaona tu sura ya mtu anafikiri ni yeye. Kumbe wengine kwa sababu ya uzembe uzembe, tunakwambia omba, tunakwambia weka wakfu mpaka sura yako, weka wakfu mwili wako kwa Bwana. Usiwe sehemu ya watu wanaowapiga wengine kwa ndimi zao. Usitumike. Tumia kinywa chako kuwainua wengine, kuwatia moyo, sio kuwapiga. Ni hatari. Eneo la pili nikakwambia ni sauti inayoongoza na kutaka kuyatawala maisha yako. Jifunze kufuatilia. Nikakwambia haya maisha haya unayoishi, kuna sauti ndani inayokuongoza. Yale mawazo unaofikiri ni mawazo, ni sauti ndani ya mawazo yako inayokuongoza. Kwa hiyo lazima ujifunze kujua sauti gani inaongoza maisha yangu, na lazima upime kama nitaendelea kuifuata hii sauti, nini kitatokea mbele ya safari. Ndio maana lazima uwe makini kufuatilia sauti yoyote inayokuambia fanya hiki, unasema ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja nifanye hiki, alafu nakagua hii sauti inatoka wapi? Ni mawazo yangu? Ni katika mwili wangu? Ni tamaa za mwili wangu? Ni shetani? Kwa sababu majaribu mengine ni tamaa ya mwili wako, inatoka kwenye viungo vyako. Unaangalia alafu unasema okay, kwa sababu nilikwambia jana. Angalia napoenda kumalizia, nilikwambia jana, mwana wa Mungu yoyote anaongozwa na anatakiwa kutawaliwa na sauti ya Mungu. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, unatakiwa kuongozwa na kutawaliwa na sauti ya nani? Ya Mungu. Ndio maana mwalimu, sasa nitajuaje kuzipima hizi sauti? Angalia chochote unachosukumwa kukifanya, kwa sababu sauti inakuja kwa njia nyingi. Inaweza ikaja kwa njia ya sauti moja kwa moja, lakini inaweza ikaja kwa njia ya wazo, inaweza ikaja kwa njia ya msukumo. Unasema nasikia msukumo, nasikia msukumo unatoka wapi? Unaelewa? Wewe unasema nimepata msukumo. Huo msukumo nani kauleta? Lazima upime msukumo. Unasikia mtu anasema nasukumwa kwenda mahali fulani. Nani anakupa huo msukumo? Useme tu nasukumwa, upime. Nasukumwa, upime. Nasukumwa kuwa karibu na mtu fulani. Unaelewa huo msukumo umeletwa na nani? Huyu unasema naenda kuwa karibu naye, unajua mnakuwa karibu naye kwa ajili ya nini? Ndio shetani anavyotengenezea watu network. Anakuletea watu unafikiri ni marafiki, lakini sio wewe uliowatafuta, ni shetani kawaleta ili anakuandaa kwenye anguko lako siku moja. Huo msukumo unaopata umetoka kwa nani? Ndio maana unapopima sauti, usipime sauti kwa maana ya ndoto peke yake. Ndio maana hata ukiota ndoto iweke kwenye kipimo. Hii ndoto ni ipi? Ni shughuli zangu za kila siku, au ni shetani, au ni Mungu? Kwa sababu Mungu akikuletea ndoto, kuna namna ya kudili na ndoto ambayo Mungu ameleta, lakini kuna namna ya kudili na ndoto ambayo shetani ameleta, kwa sababu zote zile ni sauti.
Sasa wengi akishasikia tu msukumo, tena kwenye kizazi chetu hiki cha siku za mwisho, akisikia msukumo anasema nasikia msukumo ndani yangu, Bwana ananisukuma, Bwana ananisukuma. Bwana amekusukuma, una uhakika gani? Pima, pima kwanza. Ukichukua hatua bila kupima unajiangamiza. Unapopima ule msukumo itakusaidia, itakusaidia. Wengi wameharibikiwa kwa sababu ya misukumo walioisikia. Misukumo. Andika Luka 4, Luka 4 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Yesu alianza kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, akapelekwa nyikani. Lakini sauti nyingine inakuja, na Biblia imetaja wazi, shetani akamwambia Ibilisi. Tena pale inasema Ibilisi, si ndio watu wa Mungu? Inasema Ibilisi akafanyeje? Akamwambia. Maana yake kama alimwambia, maana yake sauti ya Ibilisi ikasikika. Ameanza mwendo vizuri, na hii tunawaambiaga mpaka watumishi wanaotaka kumtumikia Mungu, kuanza vizuri na Mungu haina maana utatembea na Mungu siku zote. Unahitaji umakini, unahitaji tahadhari, unahitaji nidhamu binafsi, unahitaji nidhamu binafsi. Hauhitaji mob psychology, hauhitaji kufuata watu wengine wanafanyeje. Unahitaji wewe kuwa na nidhamu binafsi kwamba sawa, nimeanza kutembea na Mungu, lakini nitaendeleaje? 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 Unaweza ukaanza vizuri ukamaliza vibaya. Kasome kwenye kitabu cha Wafalme, utaona wafalme wengi walikuwa wanaanza vizuri, hasa wafalme wa wale makabila 10, wafalme wa Israeli. Wengi wengine walikuwa wanaanza vizuri, wanamaliza na ushetani. Sauti ya Mungu ikiwa inatembea na wewe itazaa kitu kinaitwa kupondeka moyo. Hakuna mtu anayetembea na Mungu na sauti yake akajitutumua. Mtu yote anayetembea na Mungu hata akitaka kuvuka mpaka, sauti itamwambia hatuendi hivyo, hatuendi hivyo. Ndani ya sauti ya Mungu kuna hekima. Ndani ya sauti ya Mungu kuna kupondeka moyo. Ndani ya sauti ya Mungu kuna unyenyekevu. Ndani ya sauti ya Mungu kuna upendo. Ndani ya sauti ya Mungu kuna utakatifu. Ndani ya sauti ya Mungu kuna kwenda kwa umakini, sio unaendaenda tu. Angalia Yesu, Ibilisi anamwambia, maana yake sauti inatokea. Lakini ile sauti ilipokuja haikutaka tu kuongea na Yesu, ikawa inataka na kumtawala, kumuongoza. Ndio maana Biblia inasema akaongozwa, shetani akamuongoza, mstari wa 9, akamuongoza akamchukua mpaka wapi? Akamweka mpaka juu ya mnara, afu akamfungulia maandiko. Yaani shetani anamfungulia Yesu maandiko. Kama we ni mwana wa Mungu ujirushe, maana imeandikwa. Anasema imeandikwa, atakutumia. Sasa hii sauti inayoongea na inayomuongoza kwenye maandiko sio ya Mungu, sio ya Mungu jamani. Ile kwamba andiko, sauti inakuletea andiko, usibweteke. Hata kama ni kwenye ndoto unasema Mungu ameniletea andiko. Hapana, hapana, pima, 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 usibweteke, usibweteke. Ninachokuambia hivi, sauti nyingi zimewavuruga watu, mafunuo yamekuwa mengi mpaka watu wamechanganyikiwa. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wamenielewa? Nitakuonyesha vyanzo kama vinne vya sauti. Sauti, na ninakutajia tu leo, sitasema. Sauti ya Mungu, chanzo cha kwanza. Sauti ya chanzo cha pili ni sauti ya shetani. Chanzo cha tatu ni sauti ya mazingira au hali, na chanzo cha nne ni sauti za watu. Nitakueleza hizo. Sauti ya Mungu, chanzo cha kwanza. Chanzo cha pili, sauti ya shetani. Chanzo cha tatu, sauti ya mazingira au hali. Chanzo cha nne, sauti za watu. Nitakueleza. Lazima unafuatilia chanzo cha sauti ninayoisikia ni kipi. Na hapa kwenye sauti za mazingira nitakuonyesha na chanzo kingine cha tano ambacho ni sauti za ulimwengu. Utaelewa. Alafu kuna chanzo cha sita ambacho ni sauti ya moyo wako. Huu moyo una sauti, na sauti ya moyo ni mdanganyifu kweli toka dhambi ilipoingia.
Alafu cha saba ni sauti ya mwili wako. Nawasemea haraka haraka. Chanzo cha kwanza ni Mungu, sauti ya Mungu, sauti ya Mungu. Chanzo cha sauti yoyote unayoisikia unatakiwa ujue, je, ni sauti ya Mungu au sio? Lakini chanzo cha pili ni sauti ya shetani. Maanake shetani huwa anatoa sauti pia. Chanzo cha tatu ni mazingira au hali, situation, environment or situation, mazingira au hali, sauti ya mazingira au hali. Nitakuonyesha kibibilia. Cha nne ni sauti za watu. Watu wana sauti, au watu unaowaona, na sauti zao zinaweza kukupoteza kabisa kabisa, sauti za watu. Cha tano ni sauti ya moyo wako, dhamiri, moyo. Moyo wako wewe una sauti, dhamiri yako ina sauti. Cha sita ni sauti ya nini nimesema? Ya ulimwengu, dunia. Dunia ina sauti yake kabisa. Hii dunia unaoifahamu, ulimwengu una sauti yake, ulimwengu. Lakini cha ngapi? Cha saba. Cha saba ni sauti ya mwili wako. Huo mwili uliobeba huo una sauti kabisa. Uliwahi kumtolea Yesu sauti huo mwili huo? Na watumishi wengi utaona kwenye Biblia mwili uliwahi kuzungumza. Mwili huo unaoona una sauti, na nitakuonyesha kimaandiko na nitakupa mifano na utaelewa kwamba mwili huo huo huwa unazungumzaga na wewe. Kwa hicho ni kipengele cha vyanzo vya sauti. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Jina la Yesu libarikiwe. Yale mambo ya kujizalau na kujiona kwamba mimi nimetokea familia hii, mimi hivi, mimi siwezi kwenda kokote, achana na hayo mambo. Kuna watu wametokea familia mbaya kuliko yako na Mungu ametokeza kwenye maisha yao. Unanielewa nachosema? Na mimi ninakuombea wewe katika jina la Yesu. Huyu Mungu aliyetokeza kwa wengine atokeze na kwako pia. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Huyu Mungu aliyetokeza kwa watu wengine atokeze na kwako. Acha kujitetea. Ukikwama mahali unasema ni kwa sababu ya miungu tu, ni kwa sababu ya mizimu. Mungu ana nguvu kuliko miungu ya familia yako. Mungu ana nguvu kuliko mashetani. Mungu ana nguvu kuliko mashetani. Mungu ana nguvu, watu wa Mungu, kuliko chochote chochote chochote. Tena kama umekataliwa, wewe uko kwenye position nzuri. Kama unasema hata kwenye familia yangu wananiona mimi sifai, wewe unafaa sana. Kama unadharauliwa kwa ajili ya uchumi, wewe uko bora sana. Hakuna jambo Mungu anashindwa kwenye maisha yako. Halipo na halitakuwepo. Halijatokea jambo la kumshinda Mungu. Dunia ikikukataa, mbingu zitapigana upande wako kabisa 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 kabisa. Hata Mbeya wakisema hawakutaki, Mungu atafungua mlango Iringa. Iringa wakigoma, Mungu atafungua Dodoma. Dodoma wakikataa, Mungu atafungua Dar es Salaam. Nakwambia Mungu ni Mungu wa matendo ya ajabu kabisa kabisa kabisa. Unanielewa nachosema? Usikate tamaa, usivunjike moyo, usikate tamaa. Mama, hata kama umeachwa na una watoto, usikate tamaa. Acha wakucheke leo, lakini kuna nyakati zitakuja, wale waliokucheka watapiga goti mbele zako, watasema heri mwanamke huyu, lakini hawatajua machozi uliolia. Mando robo sikiri andarabos. Nataka uombe dakika chache uweze kwenda. Oh. Unajua watu wakiwa wanakucheka ni fursa. Wanaokucheka wasikukatishe tamaa. Wanaokucheka waamshe hasira ya Mungu ndani yako. Mwambie nitaomba. Mwambie Mungu nitaomba kuliko wakati wowote. Angalia wanavyonicheka. Nataka siku moja wakuone. Tena usiwaombee wafe, waombee waishi.
Ombea adui yako aishi, ili azione baraka, ili aone ushindi. Kwa Mungu, nyanyua mikono yako juu, funika macho yako, sema: E Mungu uliye hai. Paza sauti yako, sema: E Mungu uliye hai, asante kwa neno lako, katika jina la Yesu. Wewe unajua, e Bwana, hali ya moyo wangu, hali ya moyo wangu, hali ya maisha yangu, hali ya mwenendo wangu. E Roho Mtakatifu, jioni ya leo niko mbele za uso wako, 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 niko mbele za uso wako. Jioni ya leo nimeinua mikono yangu, sihitaji sauti nyingine, nahitaji sauti yako tu kwenye maisha yangu. Unirehemu e Bwana, nihurumie e Yesu. Kwenye ulimwengu huu hakuna wa kunihurumia kama wewe e Bwana. Ninaomba unihurumie, ninaomba unisaidie. Nimesikia neno lako na mimi niko hapa, nahitaji kuwa ushuhuda. Siku moja na mimi nishuhudie juu ya matendo makuu unayoyatenda kwenye maisha ya wanadamu. E Bwana, nipe neema ya kukuona wewe na kukushuhudia wewe kwenye nchi ya walio hai, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Kila sauti iliyopata nafasi, sauti zozote za adui, za wanadamu, za hali ninazopitia, sauti yoyote ya mwili wangu, sauti yoyote ya udanganyifu, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, kila sauti isiyotoka kwako ninaikataa. Sauti yoyote ya umasikini, sauti yoyote ya magonjwa, sauti yoyote ya mateso, sauti yoyote ya uharibifu, sauti yoyote ya laana, sauti yoyote ya miungu, sauti yoyote ya mizimu inayopita kwenye ndoto kwa wanadamu, kwenye maisha. E Mungu uliye hai, jioni ya leo, jioni ya leo ninaiachilia damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo ipigane vita kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sauti yoyote, sauti yoyote ya shetani, mapepo, mizimu, miungu, majini, wachawi, toka, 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 kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana sasa. Paza mbele za Bwana, kataa kila sauti. Simwangalie jirani yako, kataa sauti za umaskini. Ninasikia wakati naongoza maombi haya, wengine ziko sauti zinawajilia kwenye ndoto, zinakwambia we utakufa, we utakufa, we utakufa, we utakufa. Hizo sauti za mauti, toka, toka kwenye moyo huo, toka wewe mauti, wewe mauti, wewe mauti, wewe mauti uliyepita kwenye sauti. Haya, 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 achia, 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 achia kwa Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 sauti ya magonjwa, sauti ya laana. Haya, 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 achia sasa kwa damu ya Yesu. Endelea, endelea, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea, endelea, pindua, pindua sauti, sauti za mateso, sauti za kuzimu, sauti za mapepo. Haya, achia, haya, achia kwa damu ya Yesu.